Indabolako oiwa shilingani shihili komo sharumana ndoya oh indabola oh oiwa hae shili komo sharumana ndoya na yuko ubasira shibala ugaze shibala khali khwakhabola imbula ilakora tawe anzula imbula ikori isinjire yinjilize lwibulu lwa Natembeya yinjilize bulwani bwa Natembeya. Natembeya jena gasano Natembeya kanze nagasano mushira yuko khukhwere ing'ombe iyi ulindire bandu Vihiga. Oh nakako.
Ni siku kuu kwa watu ambao wanakaa Vihiga. Leo ni siku ambayo tumeleta yule ambaye atanena maneno yetu yote ya Vihiga, naye ni George Natembeya.
Watu wetu, mimi nataka tuunge Mheshimiwa George Natembeya mkono 100% kwa sababu tukienda kule Nyanza kiongozi wao ni nani? Tukienda huko Nyanza kiongozi wao ni nani? Tukienda kule Rift Valley kiongozi wao ni nani? Tukienda kule Rift Valley kiongozi wao ni nani? Tukienda kule Ukambani kiongozi wao ni nani? Kiongozi wao ni nani? Na hapa kwa Waluhya leo tumesema kiongozi wetu ni nani? Kiongozi wetu ni nani? Hebu nione kwa mikono kama mmekubali wote kiongozi wetu ni Natembeya.
Sasa hao siku hizi ndio wanafanya empowerment, wanaenda wanaimbaimba huko, watoa pesa huko, viongozi hadhi ya juu. It's a shame. Kazi ya assistant chief ndio naona kiongozi, waziri ama speaker ndiye anafanya kula kwa empowerment. Oh, huko na 100 leta, piga makofi, oh, na kuambiwa dance dance hapa kama watu ambao wana nini. Hiyo maneno hiyo lazima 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 ikwishe. So watu wa Vihiga, safari yetu ya ukombozi wa Mluhya imeanzia Mudete.
Ni siku kuu kwa watu ambao wanakaa Vihiga. Leo ni siku ambayo tumeleta yule ambaye atanena maneno yetu yote ya Vihiga, naye ni George Natembeya.
Hizo nafasi wamepewa wale vijana wetu, wamepewa kule Nairobi, hakuna kitu wanaweza kufanya kusaidia sisi. Ubaya ni kwamba wamekubaliana, wanakuja kutuambia sisi tuko namba 3, tuko Waluhya tunadharauliwa kabisa. Mnapewa kiti watu wawili, Mudavadi anasema ni namba 3, Wetang'ula pia namba 3. Alafu ameweka viti kila mtu deputy president na president na kiti ya namba 3. Namba 3 mko watu wawili. Mkifika hapo kila mtu anataka kukaa kwa hiyo kiti. Mnang'ang'ania kiti mpaka nyinyi wote mnasimama tu hamkai sasa. Hiyo aibu hatufanyi nini? Hatutaki, si ndio? Na wakati huu hatutafuti nafasi kwa serikali. Tunatafuta kuunda serikali. Mimi natafuta panga, natafuta kisu ya kwenda kukata nyama. Wengine wanakata, mimi nafanya nini? Maana saa hizo wenzetu hawana kisu. Nyama inakatwa, amengojea Kindiki amalize ampatie kisu, anasikia nyama imefanya nini? Hii umoja yetu ndio kisu yetu.